Haya, haya, haya.
Fire! Pepo bubu. Kwa jina la Yesu. Pepo bubu. Kwa jina la Yesu. Get out. Fire! Mwachie huyo. Mwachie. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaharibu kazi zenu. Mamlaka yenu ninaiharibu. Mamlaka yenu ninaivunja. Mamlaka yenu naiteketeza. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Wewe pepo. Kimya. Kimya. Kwa jina la Yesu. Kanyamaze kimya na kaumtoke katika jina la Yesu. Amen. Simama. Mana. Imila. Imila. Ulonanga. Sema asante Yesu
Asante Yesu kuniponya
kwa kuniponya katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ulonangu Suzana.
Unaitwa nani dada?
Suzana.
Nani?
Wika
Renata.
Zainata. Renata.
Mtendele.
Renata, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Pole. Tukipala kona ngola.
Ulikuwa na matatizo gani Renata? Nahitaji mkalimani hapa.
Shishikupoteka nyamani Renata.
Pateka shinu.
Kanji baada ya kujugwila muda uligwa dashi?
Kuligwa sana.
Uligwa dashi?
Kuligwa sana.
Sana kabisa. Shambone na ajisikia vizuri sana.
Huyu anajisikia vizuri.
Ndio.
Hajui hata alikuwa anateseka na nini.
Ya.
Sio lazima umwe magonjwa, lakini wakati mwingine unaweza kuwa ni mtu wa mikosi na kutokufanikiwa.
Doni kulika kushi unava nwele kuona kila shinu shinkuka kanji kulika ukatunji uva na namna ya dilana.
Yesu amekuweka huru.
Yesu andikuka mu
Lakini pia ufalme wa Mungu umo ndani yako. Kuanzia sasa wewe ni mwana wa ufalme, wewe ni mtu wa Yesu, mtu wa Mungu.
ukulungu wanu timwako. Idivaikila umamene kunkamula Yesu.
Yesu amekuponya, amekuokoa.
Yesu naye akuponya.
Amen.
Amen.
Haya, tumkabidhi kwa kazi.
Renata nduno. Ndigwa Liamba.
Kesho kanisani usikose asubuhi.
Unamanya tunjue swali wetu.
Unaitwa nani?
Jovensia.
Zorense. Zorense, hebu muulize huyo alikuwa ana nini?
Mana wako na mene sikusumbu nyamani. Shishi kusumbu nyamani valanga.
Lijini.
Anasema pepo, majini. Kwa jina la Yesu umefunguka, hayo majini hutawaona tena katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana.
Aha.
Watendakazi, huyu naye anahitaji huduma, atakuwa miongoni mwa wale watakao kuja kesho.
Doni.
Mama, Yesu amekufungua, uwe na amani. Nyamaza. Tulia. Tulia kimya. Tulia kimya. Usilie tena. Usilie tena. Yesu amekuponya. Usilie tena mama. Yesu amekuponya. Kwa jina la Yesu. Mateso hayo hutayaona tena.
Vimbi kwa achi.
Amen.
Liamba ikala.
Amen. Sasa sisi tulioko huko tumewaombea watu wengi sana. Wewe ulikuwa na matatizo, jikague.
Ulikuwa usikii, ulikuwa huoni, ulikuwa huwezi labda kupinda mgongo.
Gaudens, njoo mara moja ufafanue. Ni vitu muhimu sana watu waelewe hivyo.
Unaona? Kwa hiyo wale ambao tumewaombea walikuwa hawawezi katika maeneo mbalimbali.
Abana batu bashwalididye bakashululo nkati mautu loe.
Huu ni wakati wa kutoa shuhuda.
Au ni wakati wakwide na umeshintumunya.
Aha. Nani anamfahamu huyu mtoto?
Ama nyanya nkumanya aju mwana.
Huyu hapa.
Aju mwana nyanya nkumanya.
Njoo hapa. Njoo hapa mama.
Idapa mama idapa. Kwela muwamo.
Unamjua huyu mtoto? Mwanao.
Eh.
Alikuwa na, hebu tusikilize huko. Huyu ni mwanao.
Eh.
Alikuwa na shida gani?
Anatangoshi ino na igoshi.
Anasema
Haongei wala asikii, yani ni bubu.
haongei, ni kiziwi na bubu.
Eh.
Anaitwa nani?
Ernesto Kwemba.
Ernesto. Hebu msemeshe.
Mtangodi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, huyu mtoto ambaye ameteseka katika utoto wake namna hii, kwa jina la Yesu, masikio yafunguke, masikio yafunguke. Kifungo cha kinywa chake tunakifungua kwa jina la Yesu, awe huru katika jina la Yesu. Pokea Ernesto, kwa jina la Yesu, funguka. Vifungo vyote ulivyokuwa navyo vya ububu, vifungo katika kinywa, katika ulimi, vifungo, utasi wa kila namna, kwa jina la Yesu uwe huru. Asante Bwana, wewe ni mwema. Mtoto huyu tunamfungua kabisa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. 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 Ernesto, funguka. Funguka. Aniangalie. Fungua macho. Fungua macho.
Nole.
Ernesto. Ernesto.
Tika.
Ernesto. Ernesto. Funguka. Ernesto. Ernesto. Ulimi kwa jina la Yesu. Roho ya utasi. Ernesto. Angalia mimi. Angalia.
Lola. Lola.
Hebu mseme labda aelewe Kiswahili.
Lola.
Msemeshe kwa kilugha.
Shemu bariki. Anaanza kuangalia. Polisi. Itika.
Angalia huku.
Lola.
Amekuwa na shida iko muda gani?
Anaona
Tangu kuzaliwa.
Mavilo ala na mtundu wengine tangu kubaleka.
anakutaka.
Anasema tangu kuzaliwa.
Toka kuzaliwa.
Sasa huyu mtoto ameletwa hapa. Nimeambiwa anasikia.
Unajua wingi wa watu unaweza ukambabaisha.
Utakuja naye, utaendelea kuja naye.
Ujilinde.
Hata akirudi nyumbani anaweza kaanza kuongea.
Mwa banu ngoe na nena.
Kwa hiyo ongea naye. Unaelewa?
Wakuliga washi.
Njoo hapa mama. Aha. Mama, unaitwa nani?
Ernestina Tony.
Ulikuwa unateseka na nini?
Majini.
Majini. Baada ya kuombewa hapo unajisikiaje?
Najisikia vizuri tu.
Unajisikia vizuri?
Ndiyo.
Nani amekuponya?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo amekuponya.
Ndiyo.
Usimwache Yesu. Amen.
Sawa, sawa.
Umeupokea ufalme wake, uko ndani yako, endelea pamoja naye katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Njoo hapa dada. Wahudumu, huyu dada tumsaidie. Sogea hapa mama. Unaitwa nani?
Maria Constance.
Maria. Ulikuwa unateseka na nini?
Matumboni.
Matumboni. Ndio nini?
Vilonda matumboni pashina.
Tumboni. Ah, tumbo lilikuwa linauma.
Munda muno kutukuma kenka mwe mwana doni ndivimba shina tukutu.
Tumbo linakuwa linacheza kama kuna mtoto ndani.
Lakini sasa unasikiaje?
Ambi mkuligwa dashi.
Ambe nkuli ngupateka tu.
Anajisikia maumivu.
Unasikia maumivu? Ah, sogea pale. Sogea pale. Unahudumiwa hapa hapa. Njoo hapa. Mama anaitwa nani?
Juliana.
Eh?
Juliana.
Subiana. Ulikuwa unateseka na nini?
Majini na pressure, na hata tazau na kichwa.
Mapepo, alikuwa anateseka na mapepo na pia pressure. Lakini jamani, kichwa pia maumivu katika kichwa.
Kichwa.
Baada ya maombi sasa unajisikiaje?
Kwa hiyo kuswali bidi hapo mkuigwa dashi.
Nikutulila.
Mwekee mic.
Anajisikia vizuri.
Baada ya maombi sasa unajisikiaje?
Najisikia vyema.
Vyema. Usikii maumivu tena?
Ndiyo.
Nani amekuponya?
Yesu.
Yesu. Amina. Mungu akubariki sana. Wadumu tumpokee na huyo. Dada unaitwa nani?
Modesta Shoki.
Modesta. Ulikuwa na shida gani?
Na
Eh?
Pashikipoteka pashi.
munda na kubana.
Kwamba alikuwa anasumbuliwa na tumbo na pia hakuwa na hamu ya tendo la ndoa.
Alikuwa anasumbuliwa na tumbo. Okay. Baada ya maombi sasa unajisikiaje mwili wako?
Ninkuligwa shana.
Anajisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Nani amekuponya?
Yesu.
Yesu. Oh, Yesu ni mzuri sana. Nenda kwa baraka za Bwana. Karibu hapa dada. Unaitwa nani dada?
Ina.
Josephina. Ulikuwa na shida gani?
Makono namtetemela na wana limongo na madodo.
Ulikuwa una nguvu, mikono inatetema.
Mikono inatetema na kukosa nguvu pamoja na miguu.
Baada ya maombi unajisikiaje sasa?
Pakambi.
Anasema
Anajisikia
mpaka saizi ninyi mnamfanya binti huyu mwili hauna nguvu, viungo vinatetemeka, mikono na miguu, kwa jina la Yesu, get out! Mwachie, mwachie, achie mikono, achie mikono, moto katika mikono hiyo, moto, moto kwenye miguu, moto kila mahali, kwa jina la Yesu. Sante Yesu kwa operation hii. Sante Bwana. Roho ya kutetemeka mikono inatoweka. Roho ya kutetemeka mwili inatoweka kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Amepona katika jina la Yesu. Amepona katika jina la Yesu. Amepona katika jina la Yesu. Anyosha mikono yako juu. Nyosha juu. Haleluya. Mikono haitetemeki tena. Mikono haitetemeki tena. Nani amekuponya?
Yesu.
Yesu. Furaha.
Ndio.
Ufalme wa Mungu umeingia ndani yako. Yesu amekuponya katika jina la Yesu. Enenda kwa maana ya Bwana. Dada unaitwa nani? Eh?
Maria.
Maria. Maria, ulikuwa na shida gani?
Wangutandi operation pali vingu vimbenge kushinena.
Hebu simama kwako.
amefanyiwa operation, kuna baadhi ya
Eleza kwenye mic, kwenye mic.
Wangutandi operation pali vimbenge kushinena.
Tafsiri kwenye mic vile vile.
amefanyiwa operation na bado kuna uvimbe sehemu za siri.
Kuna uvimbe wapi?
Pashi?
Aha.
Aha.
Hebu aje dada mmoja hapa. Mwekee mkono tumboni. Kwa jina la Yesu. Get out! Fire! Uvimbe! Kweli! Ondoka! Kwenda! Ufalme wa Mungu uko ndani yake binti huyu. Na kwa jina la Yesu, pokea uzima. Pokea uzima. Fire! Moto, moto, moto. Uvimbe kwa heri. Uvimbe kwa heri. Uvimbe kwa heri. Amepona. Haleluya. Haleluya. Asante Yesu kwa uzima huu. Na kwa jina la Yesu Kristo, Kila mateso yaliyokuwa juu ya mwanamke huyu, hata amefanya operation bado anateseka. Leo msaada kutoka serikali ya mbinguni umekuja juu yake. Mateso aliyokuwa nayo, uvimbe uliokuwa katika tumbo lake, kwa jina la Yesu hauna mamlaka tena. Pokea uzima katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana. Makofi kwa Yesu.
Amen.
Sikiliza, huyu hapa alifanyia operation, anasema bado ana uvimbe, tumemwombea. Hebu kagua uvimbe wako sasa hivi.
Lila lyange.
Au wadada ambatana naye huyu ajikague, alafu aje alete majibu hapa.
Wadanani mwaja kalila lyange kwenye.
Kaka, kwa jina la Yesu. Kaka, unaitwa nani?
Paulo Bakari.
Paulo Bakari. Ulikuwa na shida gani Paulo Bakari?
Shida yangu mimi nikajiona yani mimi pombe yangu yani nakunywa sana, yani kama wananiloga hivi.
Yaani unakunywa pombe sio kawaida. Sikiliza. Sikiliza. Kuna watu wanakunywa pombe sio kwamba wanapenda, wamerogwa. Ukinywa pombe wewe kila siku huna akili ya kufanya kitu. Huwezi kuwa na maisha, huwezi kuwa na familia, huwezi kuwa na maendeleo.
Yani kama wananiloga hivi hapo mimi nilichangaa mwenyewe sasa.
Yaani wanakuroga mpaka unajishangaa.
Sasa nakunywa pombe hadi akili inanipotea sasa.
Unakunywa pombe mpaka akili inapotea. Nikwambie kitu. Ufalme wa Mungu umekujilia leo. Tatizo la kunywa pombe Yesu ameling'oa, na tangu leo uko huru katika jina la Yesu. Mshangilie Yesu.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Tuonane asubuhi katika semina pale kanisani. Mungu akubariki. Karibu dada. Unaitwa nani?
Terezinha Swadi.
Angalia huko mbele. Unaitwa?
Terezinha Swadi.
Ulikuwa na shida gani dada Teresina?
Mpoteka moti na shembembe.
Tafsiri.
Alikuwa anaumwa kichwa na chembe cha moyo.
Kwa muda gani?
Nilianza juzi.
Tangu juzi.
Ndiyo.
Yaani siku mbili hizi.
Ndiyo.
Baada ya maombi ya leo.
Afadhali kidogo.
Kwani bado panauma?
Ndiyo.
Wapi?
Hapa.
Hapo. Huyu bado panauma. Tumponye tusimponye? Baba, katika jina la Yesu, kila kazi ambazo zimesimama hapo, get out! Toka nje. Huo ugonjwa ng'oka kwa jina la Yesu. Maumivu na mateso na kuonea na kuonewa na vifungo tunaving'oa kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Asante Yesu kwa uzima huu katika jina la Yesu. Amen. Amepona. Amepona. Nasema amepona. Sasa huyu wakati anajikagua hapa, kuna huyu dada alikwenda kukagua uvimbe wake, amerudi.
Anasema alikuja hapo wakati anachechemea, hawezi kutembea vizuri, ila saa hizi anasema ninatembea vizuri tofauti na nilivyokuja kutoka nyumbani.
Tumsikilize. Hebu eleza vizuri. Ulikujaje hapa?
Hali yako iveda kuena.
Angushimanye kuwena.
Alikuwa hawezi kutembea. Na nini kingine?
Hambi nikumanye kuwena.
Hambi ni manya kuena. Sasa anaweza kutembea.
Amen.
Yesu. Mungu akubariki. Leo ni siku ya kwanza. Bado siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, alafu bado nitakuwepo. Yote yataisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutangulie. Aha. Bibi, hebu tumsikilize huyu. Hebu tuwahoje hawa. Tuwahoje hawa. Nataka kwanza watu ambao wamefunguliwa kwanza, sio wale ambao wanakuja kueleza magonjwa yao. Ulikuwa na kizunguzungu. Haya, tumsikilize huyu. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Lyangu Christina Bushiri.
Jina lako Christina
Bushiri.
Bushiri. Ulikuwa na shida gani?
Nangu liundundu na majini.
Ulikuwa unasumbuliwa na majini kwa miaka mingapi?
Katika mwaka wo wawao mpaka miaka yedo miwili ngutenda lyundundu na majini.
Anasikia kizunguzungu na majini, mapepo. Sasa baada ya maombi leo imekuwaje? Unajisikiaje sasa?
Pangushwalidija apa kumeo kuno ngutenda lyele nava.
Ile hali ya kizunguzungu haipo. Ndio umepona hivyo, Yesu amekuponya. Unajua watu wengi wamezoea kupewa dawa. Hapa tutoi dawa, lakini kizunguzungu kimeisha. Bibi umepona katika jina la Yesu. Enenda kwa amani. Karibu bibi. Unaitwa nani? Unaitwa?
Rosa Misi.
Ulikuwa na shida gani dada Rosa?
Kuniuma kichwa na macho ana watoto.
Kwa muda gani?
Kichwa kwa miaka 10.
Kichwa kwa miaka 10. Umeombewa leo?
Nimeanguka pale.
Baada ya kuombewa sasa unajisikiaje?
Naona nafuu macho kuangalia.
Macho ukiona sasa unaona?
Naona.
Wale watu unawaona kule?
Nawaangalia.
Unawaona? Kabisa.
Ndio.
Mwanzo ulikuwa huoni vizuri. Nani amekuponya?
Yesu.
Yesu. Oh, makofi kwa Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya bibi huyu. Mateso mengine yote yaliyosalia anavyoendelea kuhudhuria hapa kwenye mkutano huu, yote yatabakia historia. Yesu naponya katika jina la Yesu. Anaenda kwa amani ya Bwana. Bibi unaitwa nani?
Hermina Cosme.
Nani?
Hermina Cosme.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini dada Emily?
Malundi ngupoteka na mani magwango lala.
Magoti. Baada ya maombi sasa
nakuligwe sana.
Anajisikia vizuri? Hajasikia vizuri? Bado magoti yanauma?
Malundi ala anda yakuluma ila inava.
Sasa hivi asikie maumivu. Unajua watu wengine ukipokea muujiza hawajui. Bibi umepona. Unaposikia malundi hayo hakuna kitu, ndio imeisha hiyo. Hiyo ndio imetoka. Wewe ni mzima katika jina la Yesu. Amen. Yaani ametega kabisa asubiri kuombewa. Tunakuombea nini umepona? Enenda kwa amani ya Bwana bibi, katika jina la Yesu. Njoo hapa binti. Unaitwa nani?
Gilda.
G?
Gilda.
Gilda. Ulikuwa na tatizo gani Gilda?
Mbuka ntima.
Moyo ulikuwa na mbio. Ulikuwa na mapepo. Umeombewa. Unajisikiaje sasa?
Nabuka shini.
Sasa hivi hauendi mbio. Yesu amekupona. Umeupokea na ufalme wake. Mapepo hayatarudi tena kwako katika jina la Yesu. Enenda kwa amani ya Bwana. Mungu akubariki. Tuje wengine. Dada unaitwa nani?
Merina Focus.
Dada Merina, ulikuwa na shida gani?
Mpoteka muti munda kuwa kenkwa nkujalangidisha sindano.
Alikuwa anaumwa kichwa, tumbo kama kuna sindano. Baada ya maombi imekuwaje dada Merina?
Anikona sana.
Unajisikia vizuri? Kabisa. Yesu amekuponya, ufalme wake uko pamoja na wewe katika jina la Yesu. Enenda kwa amani, tukutane asubuhi kesho kwenye semina. Mungu akubariki sana. Amen. Aha. Mama unaitwa nani?
Regina.
Regina.
Regina Boy na
Rusina. Ulikuwa na shida gani Rusina?
Niliwangu majini.
Majini. Mapepo.
Pavedi mude kunyenya natumbuka napenda shikuma shinivo kucheda chingunyongo na mimi karibu kwa kupela.
Tumekuombea sasa.
Mangu tango nkoko kila wakati.
Tumekuombea sasa. Unajisikiaje?
Mutu ndi malala. Kana hapa ngukupoteka tu ngupota.
Kichwa kilichonyamaza ni ishara kwamba umepokea uponyaji. Ufalme wa Mungu uko pamoja na wewe, na kwa sababu hiyo wale waliokuwa kutesa hawawezi kuendelea kukaa na wewe. Kwa jina la Yesu, kazi zote za ibilisi ndani ya mwanamke huyu tumeziharibu katika jina la Yesu.
Amen. Enenda kwa amani ya Bwana. Yesu amekuponya. Karibu dada. Unaitwa nani dada?
Katarina.
Na?
Katarina.
Katarina. Ulikuwa na shida gani Katarina?
Mutu ngupwateka kili duva nantela napumula kumila kili duva mutu wangu nangupwateka.
Kichwa hakitulii maumivu. Siku ni mtu kumeza dawa, lakini kichwa hakitulii.
Kichwa kitulii siku zote, unameza dawa kitulii. Leo tumekuombea, ufalme wa Mungu umekujilia. Unajisikiaje sasa?
Mutu wangu ndigaluka.
Kichwa chepesi. Oh, amepona. Makofi kwa Yesu. Asante Bwana. Bwana ametenda, umepokea ufalme wake huko ndani yako leo katika jina la Yesu Kristo. Tuonane asubuhi kule ibadani. Dada unaitwa nani?
Neuza Jorge.
Nauza.
Jorge.
Ulikuwa na shida gani?
Mtima kungubuka.
Baada ya maombi moyo ulikuwa unaenda mbio, umeombewa, sasa unajisikiaje?
Ninkuligwa sana.
Uko vizuri? Watu walioponya hapa ni wengi, muda wetu hauturuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna shuhuda nyingine nyingi tu hapa. Hao wakipata nafasi, nafikiri kesho tunaendelea tena mapema. Kesho tupo mapema kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nimshukuru Mungu kwa ajili yenu ninyi ambao mko hapa na tukupata muda wa kushuhudia. Bwana asante kwa ajili ya hawa wote ambao wako hapa. Mungu wanapoondoka waenende pamoja nawe. Uzima uliopokea ukae ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Nitafurahi kesho nikiona asubuhi mmekuja kwa maelekezo na mafundisho mengine pale kanisani kesho kuanzia saa 3. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunamwimbia nani?
Tunamwimbia Yesu.
Tunamsifu nani?
Tunamsifu Yesu.
Yesu mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Wewe kama unapenda Yesu sema haleluya.
Amen.
Kama unapenda Yesu sema ni wangu.
Ni wangu.
Wewe kama unapenda Yesu sema amen.
Amen.
Hallelujah.